Kwa jina naitwa Pastor Henry Alfred Hongoli, ndiye mkuu wa shule ya Moga Pre and Primary School. Shule yetu ipo Bunju, barabara ya kuelekea Mbweni, na ni eneo la Bunju Beach. Shule yetu ya Moga inatajwa kuwa ni shule nzuri kwa sababu moja ni kwamba shule yetu inatoa matokeo mazuri, watoto wetu wanafaulu vizuri kwenye mtihani ya taifa na tunakuwa na wastani mzuri kabisa wa A. Lakini vile vile shule yetu inatajwa kuwa ni shule nzuri kwa sababu tuna mabalozi mbalimbali, kwa maana kwamba watoto wetu wakienda shule za sekondari wanapata nafasi katika shule nzuri za sekondari. Kwa hiyo inatupa pia picha kwamba watoto wetu pia wanakwenda vizuri. Lakini vile vile pia wanakuwa ni vinara kwenye maeneo ya nidhamu, kwa kuwa pia tunawafundisha watoto wetu kuwa na nidhamu. Kwa hiyo ni mojawapo ya eneo pia ambalo linafanya shule yetu kuwa ni nzuri na kuwa inasifika na inafanya vizuri pia kwenye taifa. Maana kwamba kama mtoto amekuja hana uwezo darasani, basi tuna mfumo mzuri kabisa kuhakikisha kwamba mwalimu wa darasa anafuatilia maendeleo ya mtoto, lakini mkuu wa shule pia mimi mwenyewe nahakikisha kila siku nakuwa najua watoto ambao wamekuja shule wanaendeleaje. Lakini kitu kingine, kuna mfumo ambao tumeweka wale watoto ambao hawafanyi vizuri, tunaita slow achievers. Wale watoto ambao ni slow achievers tumeweka mfumo ambao kuhakikisha kwamba kila siku kunakuwa na improvement, wanatoka hatua moja kwenda nyingine. Hatuamini kabisa kwamba mtoto hawezi kujifunza. Tunaamini kabisa kwamba anaweza kujifunza, ila kuna tofauti kwamba mwingine anaweza kujifunza taratibu na mwingine anaweza kujifunza kwa haraka. Lakini sisi tunawachukua watoto ambao pia wanaweza kuwa hawafanyi vizuri, lakini vile tunawatengeneza na kuwasaidia, kuwafuatilia kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Shule yetu ya Moga inafanya tofauti kwa sababu sisi tunaamini pia kwamba elimu ni zaidi ya darasani. Tunasema education beyond class. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watoto wetu tunawafundisha vitu vingi sana. Mojawapo ya program ambazo tunazo kama Moga School, tunawafundisha watoto kujiamini, confidence building. Na tuna program nyingi tu ambazo tunawafundisha watoto kuwa na ile confidence building. Mojawapo ya program ambayo tumeianzisha inaitwa Everybody Stand Out. Kwenye Everybody Stand Out tunamtaka kila mtoto anasimama mbele za watu, anajieleza, anaweza akafanya jambo fulani ambalo linamfanya aondoke kwenye ile hofu ya kuwa mbele za watu, mbele ya kadamnasi, tunaita public phobia. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho kinatufanya pia Moga School tunaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tunawajengea kujengea ujasiri watoto wetu kwamba wanaendelea kufanya vizuri. Lakini vile vile pia kwenye eneo la study za maisha ni eneo pia ambalo tunalizingatia sana. Tunataka mtoto pia anakuwa sio tu mtoto wa darasani ambaye anakuwa anajua tu elimu ya darasani, lakini pia anajua elimu ya maisha. Nyumbani anaweza kushiriki vizuri kwenye kazi za nyumbani, lakini vile vile elimu mbalimbali za kujitegemea tunazitoa hapa Moga School ili kuhakikisha kwamba mtoto wetu anaweza kuovercome zile challenges za maisha kwa kifupi. Swala la vipaji sisi kwetu ni kipaumbele kabisa, na tunaamini kabisa kwamba mtoto ana uwezo mwingine zaidi ya ule wa darasani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna mtoto mwingine anaweza kuwa anafanya vizuri darasani, lakini pia mwingine anaweza kuwa afanye vizuri darasani lakini nje anafanya vizuri. Kwa hiyo kwenye hilo eneo pia tunaangalia katika kuendeleza vipaji, na ndio maana tumesema kwamba pia kuna program ambazo tumezianzisha ambazo zinasaidia. Mfano tunakuaga pia na mashindano ya uimbaji, mashindano ya vipaji mbalimbali, kuchora na nini. Vyote hivyo vinasaidia kujenga vipaji mbalimbali vya watoto. Tunaamini kabisa kwamba kila mtoto ana kipaji ambacho anaweza kukifanya kwenye maisha. Kwa hiyo kila mmoja tunajaribu kujua kipaji chake na namna gani tunaweza kuendelea. Tuna program pia siku za Jumamosi ambazo tunawaendelea kuwasaidia wengine ambao wana vipaji mbalimbali. Tuna vipaji vya kuzungumza, kuna vipaji vya kuimba, kuna vipaji vya kuchora, vipaji viko ni vingi sana. Kwa hiyo tunayo program kabisa maalum ambayo inasaidia watoto kustahimili katika eneo la vipaji. Sisi kama Moga School hatuamini sana, tunaamini sana pia kwenye kujitanua au kutanua mipaka yetu, kwa sababu sisi pia ni watu wa huduma. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kujishiriki kwenye maonesho haya kwetu sisi ni fursa ya kuweza kufahamika kwa wateja wetu, kwa maana kwamba wale ambao tunawapa huduma. Lakini maonesho haya pia yatatusaidia pia sisi kutuonyesha sisi ni akina nani, huduma gani tunatoa Na mambo gani tunayafanya ambayo yatafanya watu wengine waje kwetu sisi na waje kupata huduma kwetu na si kwa wengine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kujishiriki kwenye maonesho ni muhimu kwa sababu ndio eneo pia ambalo tunaweza kuwa exposed kwenye dunia na kujua kwamba namna gani tunaweza tukapanua huduma zetu beyond borders, kwenye kwenda nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba maonesho haya yatakuwa ni yamekuwa ni ya faida kwetu kwa sababu yanatusaidia sisi kwenda zaidi ya hapa tulipo, kwa sababu dunia ni inabadilika na sisi tunapaswa pia to move, tuendelee kwenda na dunia inavyopaswa kwenda. Dunia hii au tuseme kwenye biashara au kwenye kazi au kwenye huduma yoyote, si vizuri sana kuridhika na ulichokuwa nacho. Na jambo la msingi sana pia ni kuhakikisha kwamba unatanuka au unatanuka kimipaka. Na katika dunia hii ya sasa hivi huwezi kutanuka kimipaka ukiwa umejifungia. Kwa hiyo niseme kitu kimoja kwamba swala la kushiriki kwenye maonesho kama haya ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Huduma yako nani ataifahamu kama hujaitangaza? Huduma yako nani ataifahamu kama watu hawajaiona? Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili uweze kufahamika na watu waweze kufahamu, ni vizuri pia kushiriki kwenye maonesho kama haya ambapo watu wataona kile ambacho unakifanya na huduma ambayo unaitoa na hatimaye wataweza kuja kuchukua kupata huduma kutoka kwako. Ya matarajio yangu baada ya event hii ni kwamba ni kwanza kwa kuwa nimepata nafasi ya kuwa exposed. Sasa kwa sababu nimepata nafasi ya kuwa exposed, maana yake tayari shule yangu au shule yetu itakuwa imejulikana sehemu mbalimbali. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba nitapata wateja kutoka katika maeneo tofauti. Mfano, mimi niko Bunju, lakini kupitia maonesho haya naweza kupata wateja pia kutoka katika maeneo mengine. Naweza kupata wateja kutoka wilaya tofauti, naweza kupata wateja kutoka Ilala, kutoka Temeke. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nitakuwa nimejitanua. Shule itakuwa imetanuka kimipaka na hatimaye naweza kuwa hao watoto ambao ninao naweza nikapata hata mara mbili yake, kwa sababu maonesho haya yatakuwa wameniweka nuruni na kunifanya niweze kufahamika na kujulikana pia huduma yangu nayoitoa kwa watu wengine. Kwa hiyo nategemea kupata wateja wengi sana, nategemea kupata watoto wengi sana, nategemea huduma yangu tena itaendelea kuwa bora zaidi kwa sababu nitakuwa nimepata nafasi ya kuwa exposed na kujulikana na watu tofauti. Kwanza niwapongeze sana Moffett kwa kazi nzuri wanaofanya. Moffett imekuwa ni taasisi ambayo inajitanua kwa haraka sana, hasa kutoka kwenye eneo hili la utoaji wa huduma hii ya elimu. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwa watu wa huduma Moffett kwamba kazi ambayo mnaifanya ni nzuri, ni njema, na kiukweli kwa sababu sisi tumefanya kazi na Moffett kwa muda mrefu, huduma ya Moffett imekuwa ni njema. Kwa hiyo matarajio kwa Moffett au kongole kwa Moffett ni kwamba ni waombe tu kwamba Moffett, haya maono mliokuwa nayo ni mazuri sana, na mimi ni kiu yangu na tamaa yangu kwamba haya maono yasiishie tu Dar es Salaam, yaende hata mikoani ili kutanua huduma yenu kama Moffett, lakini pia kuweza kuboresha elimu ya Tanzania, kwa sababu naamini kabisa maono yenu au maono kama mliokuwa nayo kama Moffett ni kuhakikisha kwamba elimu inatanuka katika Tanzania. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba Moffett mnafanya kazi nzuri, na ninaamini kabisa kwa maono mliokuwa nayo haya mtafika mbali sana. Huduma yenu ni nzuri na Mungu awabariki sana.